Alimo ni mzima.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Ee Bwana Yesu Kristo, umetuahidi kwamba watu wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina lako, wewe uko kati yao. Tunaamini kwamba uko pamoja nasi saa hii tunapokutolea maombi yetu. Tunakushukuru kwa yote uliyotujalia siku hii.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Tunakushukuru kwa uzima wa roho na wa mwili, afya na kazi, chakula na mashamba na mali yetu yote.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Tunakushukuru kwa ajili ya ndugu na dada zetu, wazazi na watoto wetu.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Ee Bwana, tunakusihi utusamehe yote tuliyokosa leo, ikiwa tumefanya kazi yetu vibaya,
Utusamehe, ee Bwana.
ikiwa tumetenda maovu na kuwadhuru wenzetu,
Utusamehe, ee Bwana.
ikiwa tumekosa kuwasaidia waliohitaji msaada wetu,
Utusamehe, ee Bwana.
ikiwa tumenena uongo au masengenyo.
Utusamehe, ee Bwana.
Hivyo tuchunguze dhamiri yetu na kuomba radhi na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa nafasi hii ambayo umetujalia kuweza kuunganika tena katika nyumba yako hii takatifu ili tuweze kuabudu katika sakramenti kubwa. Wewe unajidhihirisha kwetu kwa njia ya kipekee sana katika maumbo ya mkate na divai. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa kutuumba kwa mfano na sura yako na kutuweka duniani humu ili tuvitunze ulivyoviumba kwa ajili ya faida ya mwanadamu. Tunaponyenyekea adhuhuri hii ya leo mbele zako, tunaomba ubariki kila mmoja wetu.
ili tunapokuinua, tunapokutukuza na tunapokuhimidi, ubaki kuwa Mungu wetu, nasi tuzidi kuwa viumbe vyako, sisi tulio watoto wako. Asante Mungu Baba kwa zawadi uliyotujalia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliyekubali kuzaliwa kama sisi, yaishi maisha tunayoyaishi, na zaidi kusimama kwa njia ya ajabu alipodhihirisha utiifu na upendo wake kwako uliyemtuma duniani humu. Alikiri wazi ya kwamba hakuja kuyafanya mapenzi yake, na hivyo kwa maneno na matendo yake akadhihirisha wazi yote aliyoyatenda, alitenda akishirikiana nawe. Na zaidi tunashukuru kwa zawadi aliyotujalia sisi kutupatanisha tena nawe, akipitia njia ya mateso makali, kifo, baada ya kutundikwa msalabani, na baadaye kushinda kifo na dhambi kwa njia ya ufufuko wake. Hivyo kumuinua mwanadamu kuwa mwana wa ufufuko. Kila wakati tunaposhiriki mateso, kifo na ufufuko wako kwa njia ya kipekee sana katika sakramenti ya ubatizo, tunapokufa pamoja nawe na kufufuka katika utu upya, ukitualika tuishi neno lako takatifu. Asante Yesu kwa sadaka hiyo uliyotoa katika altari ya msalaba iweze kutukomboa na kututoa katika minyororo ya mwovu Shetani. Hukuchoka kutuahidia kuja kwake Roho Mtakatifu ili apate kuendelea kuwa msaada kwetu tunapomsikiliza na tunapokubali kuelekezwa, ili nasi tuweze kushinda vilema vyote vile